Kuna hofu bana imetanda sana, tena ni hofu kubwa katika eneo ambalo lipatikana mafuvu sita ya binadamu kule Katavi.
Mafuvu.
Mafuvu ya binadamu sita kule Katavi.
Mm. Ase.
Sasa ni wakazi wa kata ya Kakese iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wanaishi kwa hofu tangu kugundulika kwa mafuvu sita ya vichwa vya watu wa familia moja ambao waliuawa kikatili katika eneo hilo inavyosemekana, lakini imekutana na mafuvu hao ya familia moja.
Ah, okay. Mhm.
Ni hofu na wasiwasi tu kwa wakazi wa eneo hilo. Hata mtoto akitumwa dukani sasa hivi, yani akichelewa kurudi, kila mtu anakuwa na hofu.
Lazima hiyo. Lazima uogope. Ni kawaida hiyo, kweli.
Na wakazi hao ambao walishangazwa siku za karibuni kuona familia iliyokwenda kutambika, kwa sababu baada ya kukutana na yale mafuvu kulizia pale, ikawa imesemekana kwamba ni familia moja ambao walikuwa wameenda kwa ajili ya kutambika, ambao ndo hawakurudi na ndo mafuvu yao yakapatikana.
Mm. Yes. Kufanya matambiko. Mm.
Revocatus yeye ni mwenyekiti wa kitongoji, bado anaeleza hofu ya wakazi wake kwa sasa. Mwenyekiti, karibu.
Kama matukio haya yanayotokea, kwa kweli tunakuwa na hofu hata sisi wenyewe, lakini kumbaini sasa mhalifu sasa ndio kazi. Ndio maana unakuta sana jeshi la sungusungu wakisema kwamba labda kukamata mwizi kama mwizi, yani ni muda mrefu sana atachukua kufahamika, lakini kwa yule mtu anayemwona kabisa kwamba ni fulani anakidhibiti, ni rahisi kumkamata. Mimi kwa kweli kwa upande wa wanajamii mimi nawasema kwamba tu yani tuongeze sana tu tuimarishe ulinzi, tushirikiane kwa pamoja na jeshi la polisi. Nadhani mengine yote haya yatapungua.
Maana hiyo kwanza moja hamjui yani hasa kilichowatokea wale.
Kilichotokea ni nini?
Kwa hiyo sasa hamjui pia eneo gani ambayo ni hatarishi kwa hiyo eneo ambayo nyie mpo. Kwa hiyo lazima muwe na hofu hiyo.
Na kwa sababu haujui yani nini kimewatokea, kwa hiyo hamjui adui yenu ni nani na atakuwepo katika haya mazingira au hatakuwepo.
Ni hofu kubwa. Of course. Mm.
Hayupo tena huyo adui au yupo. Ndio maana chochote kile mtu lazima uwe na hofu.
Mm.
Kama mtuma mtoto dukani akichelewa,
Uwe na hofu nayo. Ndio yale nini? Afu kama mambo kama yakitokea na sisi ni Watanzania, unajua sio Watanzania. Nadhani sisi ni wapenda maongezi. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaikaika chumvi. Ah, kuna fuvu hivi. Ah, fuvu kubwa. Yaani binadamu hivi. Yaani unajua mtu anaongeza mpaka unajiona ile picture. Kwa hiyo hofu hii da ise pole zao sana.
Hamna hofu mbaya kama hofu ya kutokumjua adui yako ni nani au atakuwa yuko sehemu gani kwa time hiyo.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Sasa kuna hofu ndiyo ya kupotea mtu, lakini taarifa hii ya mtu imekanushwa. Kulikuwa kuna hofu kuna mtu mwingine alikuwa amepotea
Ah, kwenye eneo lile lile.
kwenye eneo lile, kwa hiyo kuna hiyo hofu, lakini hiyo taarifa imekanushwa.
Mm.
Sasa hatujui hofu bado iko wapi.
Mm.
Kuna mama hapa, labda atuelezee hofu ni nini, kwa sababu taarifa ambayo ilikuwa imezagaa, unajua, kwa sababu mtu mshaona mafuvu sita yametolewa, yamekutwa, umeelewa, na inasemekana walienda kutambika sawa, lakini hamjui nani kilichowakuta ni nini.
Bana. Mm. Kilichowatokea.
Afu ikaja taarifa inawezekana ni ya kuvuma kwamba kuna mtu mwingine kapotea.
Mm.
Hiyo taarifa sasa imekanushwa, lakini bado kuna hofu.
Mm.
Sasa labda mama atuelezee hofu ni nini hasa.
Kwa leo mimi nimetoka bondeni. Nimefika hapa nikapikia familia yangu, wakawa wametumia chakula, mimi nikaingia kupumzika ndani. Nikasikia kengele. Kengele, nikawa nimetoka. Huyu binti yangu akawa ameenda huko mkwajuni. Akaja kuniambia, mama, nasikia huko kuna tukio, kuna nini? Akasema sijajua tu kina baba naona wameelekea huko maeneo ya mlimani. Nikawa nimetoka, nimekaa hapo muda. Baadaye tena nikaona baba wanapita. Nikawauliza kwamba baba kuna nini? Wakasema nasikia kwamba mama kuna tukio. Tukio gani? Tunasikia kuna mtu tumemuona, wamemuona huku ila tujajua ufafanuzi zaidi. Tunaomba msaada wao wenyewe kwanza. Wakituwekea ulinzi salama na mimi na matukio labda kidogo itakuwa afadhali.
Mm. Ah, pole zao sana.
Hayo ndio yanayoendelea kule Katavi.
Mimi nakumbuka tu hofu mbili tatu ambazo zile za uongo uongo, hofu kama ya popo bawa. Kaambia bana mtaani kama popo bawa bana. Tena pale usiku usingiza uji tena.
Kwanza nje utoke.
Unajisogeza kwenye ukuta hivi.